Kuelekea msimu wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani wilaya ya Mufindi limeamua kufanya operesheni kubwa kwa ajili ya magari yanayosafirisha abiria kutoka katika mikoa mbalimbali. Mkuu wa jeshi la polisi wilaya ya Mufindi SSP Anton Gwandu yupo katika operesheni hii na haya ndiyo ambayo ameyabaini katika operesheni usiku huu.
Tunaendelea na operation ya mwezi wa 12 kwa ajili ya mabasi yanayofanya safari katika hii barabara kuu ya Mbeya Dar es Salaam. Imezoeleka kwamba mwezi wa 12 abiria ni wengi, na ni kweli ni wengi, lakini tunataka sisi ni kuhakikisha kwamba mabasi yanapakia kwa uwezo wa basi lenyewe, si kuzidisha abiria, wapakie kwa nafasi zao. Kama abiria ni 60, waingie watu 60 na wakamilishe taratibu zote. Lakini pia tunakagua magari ubovu wake, kama gari liko vizuri, mwendo na kila kitu. Ni mwendo kasi ambao kwa kweli tumeudhibiti, lakini kuzidisha kwa abiria ambao tunachukua hatua stahiki na kuwashusha wale abiria, kuwatafutia usafiri mwingine, na tumefanya hivyo.
Je, operesheni hii ina ukomo? Mkuu wa usalama barabarani wilaya ya Mufindi Hassan Kimaro anatupa majibu.
Operesheni hii ni endelevu kwa wilaya ya Mufindi. Mimi ni waase tu madereva wote wanaotumia barabara wilaya ya Mufindi kuhakikisha kwamba wanaheshimu sheria za usalama barabarani, kwa sababu kwa kutokufanya hivyo wanahatarisha leseni zao, kwa sababu tafikia kipindi tutawafungia leseni, lakini tutachukua hatua kali kwa wale ambao wanashindwa kutii sheria za usalama barabarani. Hii ni endelevu na tutakuwa tunafanya usiku na mchana, na tumejipanga vizuri kwa kutumia magari nyakati za usiku kuhakikisha kwamba doria hizi zinafanyika kwa kasi kubwa na hakuna kulala, ni shifti. Wakitoka askari wanaingia wengine, lakini ni doria ambayo inafanyika barabara zote za wilaya ya Mufindi kuhakikisha kwamba tunadhibiti matukio yote yanayotokana na ajali za barabarani au viashiria vile vya ajali za barabarani.
Kwa hivyo madereva wameshauriwa kuendelea kutii sheria za usalama barabarani, lakini pia wameshauriwa kuacha kutumia vilevi pindi wanapokuwa wako safarini kuendesha abiria, na hii tu ni kwa sababu ya usalama wa vyombo vyao pamoja na usalama wa abiria ambao wanaoendesha. Nikiripotia runinga ya TVE kutoka wilayani Mufindi, mimi ni Shalom Robert.